Yes, majina yangu naitwa Boss Prophet Kisima. Hiyo ni Facebook yangu, ila YouTube channel yangu ni Moyo TV Kenya. Wewe unaponitazama kwa sasa, nisaidie kwa kubonyeza pale chini alama ya red, yaani inamaanisha subscribe hiyo channel yangu ya Moyo TV Kenya, ama you can search Edwina Papa. Na usubscribe, share hiyo ujumbe unayoisikiliza kwa sasa, tumia mwenzako yoyote yule, na itakuwa ndio njia moja ya kuweza kunisaidia katika mahubiri. Wacha tuendelee. Nataka leo niweze kunena juu ya kitabu ambacho ni cha Hesabu 5. Ninapoanza 2 pale, naamini kwamba Mungu ataenda kutubariki. Amina. Karibu sana nyinyi ambao mnanitazama. Wacha tusome tuone kitabu cha Numbers ama Hesabu 5 kitasema nini. Sikiliza vizuri. Waamrishe wana wa Israeli kwamba wamtoe kila mwenye ukoma marangoni, na kila mtu aliye na kisonono, na kila aliye na chizi kwa ajili ya wafu. Sikiliza. Waamrishe wana wa Israeli ya kwamba wamtoe kila mwenye ukoma marangoni, na kila mtu aliye na kisonono, na kila aliye na chizi kwa ajili ya wafu. Oh my God. Yaani Mungu akasema katika verse 2 kwamba waamrishe wana wa Israeli ya kwamba wawatoe kila mwenye ukoma marangoni, na kila mtu aliye na kisonono, na kila aliye na chizi kwa ajili ya wafu. Sikiliza hapa. Hapa kulikuwa na watu aina tatu ambaye walikuwepo katika marangoni pa Mungu. Waliokuwepo katika marango pa Mungu, ama walipokuwepo ama waliokuwa ndani marangoni pa Mungu. Maandiko yanasema kwamba Mungu akasema wawatoe haswa wale ambao wenye ukoma, na kulikuwa na wengine kando na ukoma, kulikuwa na watu ambao maandiko yanasema kwamba walikuwa ni wenye kisonono, na wengine ambaye ni aina tatu ya tatu walisema ni watu ambao walikuwa wameshika maiti waliyekufa. So Mungu anasema kwamba watu hao wamekuja na wameingia malangoni pangu, wako katika malango, na kwa hivyo mimi kama Mungu ninakuja na sihitaji kuwakuta pale malangoni, maana watu hawa wamenajizika. Rodila basoko talaya. 3 inasema mtawatoa nje wote, waume kwa wake, mtawaweka nje ya malango, ili wasijitie unajisi, ili wasiyatie unajisi malango yao ambayo mimi naketi katikati yake. Sikiliza, ni kwa sababu gani? Hii ni jibu sahihi ni kwa nini Mungu anataka watu hao walionajisika watolewe katika malango. Lobasila Kadesh. Na anasema kwamba malango hayo ni malango yao. So jibu la kwanza hapo, ama sababu ya kwanza, Mungu anasema wawatoe katika yale malango kwa sababu jambo la kwanza ni kwamba yale malango ni yao. Ndio sababu ya kwanza ambaye Mungu anaamuru watu walionajisika watoke katika malango yake. Anasema ya kwamba jibu la kwanza wawatoe katika malango hayo kwa sababu ni malango yao. Kwa hivyo Mungu anapotaka, anapokuja asiwakute katika malango hayo. Maana haja ya Mungu kutokea na kuja pale, anataka kuja kusudi atengeneze yale malango. Na kwa hivyo hataki awakute wakiwa, maana wanaweza kufa. Atakapokuwapata male pale malangoni wapo wamenajizika, basi kupitia utukufu wake wanaweza kufa. Sijui kama mtu analipata. Na hii ina apply wakati ambapo mtu anaitwa Musa alipanda mlimani. Maandiko yanasema akapanda mlimani akafunga siku 40, na maandiko yanasema aliposhuka alikuwa na utukufu. Na alipokuwa na utukufu, maandiko yanasema wana wa Israeli walikuwa wakimsongea, na walipokuwa wanamsongea, utukufu uliokuwa juu ya Musa ulikuwa unawaunguisha ama unawachoma wana wa Israeli wanakufa. Kulikuwa na kati yao walikuwa wanakufa.
Ni kwa nini wanakufa? Ni kwa sababu hao ndio watu waliokuwa wamebaki kwa kambi na kuanza kumsengenya Musa, ama ni watu ambao walikuwa na tashwishi ama na shida na Musa, ama ni watu waliokuwa wengine wanaenda pande ya Haruni, wanarudi kule na kutengeneza miungu zao, ama ndiye walishawishi generation iliyotengeneza ng'ombe. So waliponenda kukutana na Musa, maana ni wasaliti, walipokutana na Musa na Musa amejaa na glory ama na utukufu, walikuwa wanaanguka chini na kufa. So Mungu anasema kwa sababu mimi nakuja, waambie wawaondoke wenye ukoma, wenye kisonono na hao walieguza wafu. My God, my Father. So amesema mstari ya mwisho ya 3 kwamba wawatoe nje wote, waume kwa wanawake, mtawaweka nje ya marango ili wasijitie unajisi, ili wasiatie unajisi marango yao. So hii maanisha, sikiliza kwanza. Hii inamaanisha kwamba hii malango ambaye Mungu anaamuru ya kwamba hawa watu walio najisi watolewe ni malango yao. Na nikasema pointi ya kwanza pale ni kwamba Mungu hapendi wakati mwingine, ama pointi ya kwanza ni kwamba marango yako si, marango ya Mungu ndio marango yako, ama marango yako si yako tu, bali kila mtu anayeitwa kwamba hako na marango, basi si marango yake, bali ni marango ya Mungu. Na Mungu anasikia vibaya sana anapoona kwamba wewe unanajisi marango yako. Kwa sababu unapokuwa umenajisi marango yako, tayari umenajisi marango yake. Maana yako ni yake, kilicho chake ni chako. Maana wewe kwa kumpokea Yesu umefanyika mwana wa Mungu. Kwa hivyo ukiwa mwana wa Mungu, kilicho cha Mungu ni chako. Na hapa anasema kwamba hamjui kwamba nyinyi ni mwili takatifu na hamjui kwamba mtahukumu malaika. Sikiliza, hauchaelewa vizuri. Anasema ya kwamba hamjui kwamba nyinyi ni hekalu la Mungu, na hekalu la Mungu ni hekalu takatifu, na hekalu hilo, oh my God, sijui nitasema namna gani hapa, lakini nataka uelewe kwamba kilicho chako ni cha Mungu. Alichokupa Mungu wewe, usifikirie ni wewe peke yako ni chako. Hapana, ni chako na Mungu. Maana anasema kwamba nyinyi ni hekalu la Mungu, lakini kando ya kwamba nyinyi ni hekalu la Mungu, basi Mungu anakaa ndani yenu, which means kama wewe ni hekalu la Mungu, basi hiyo hekalu la Mungu bado ni hekalu lako, maana linakubeba wewe. Inamaanisha kwamba mwili wako wewe ni hekalu la Mungu, sawa, lakini mwili wako wewe bado ni hekalu lako wewe, maana roho wako anakaa ndani yako, anaishi ndani yako. Na vile roho wako anaishi ndani ya mwili wako, vile vile Mungu anaishi ndani ya mwili wako. Lakini hapa Mungu amezungumza hata physically, amezungumzia kimwili sana kusudi kila mmoja aweze kuelewa. Katika kitabu cha Numbers ama Hesabu 5 anasema wawatoe wote walionajisika, walio na kisonono, wote ambao wako na ugoma, walioshika wavu. Najua katika njia hii sijui unaelewa nini kuhusu ujumbe huu, lakini ndani ya marango ya Mungu ama marangoni pa Mungu, yani nikisema marangoni pa Mungu namaanisha pale madhabahuni, pale kanisani, pale marangoni hapo katika Babeli ama pale hapo katika kanisa. Sikiliza, hapo kanisani kuna watu ambao wamegusa miili iliyokufa, na kugusa miili iliyokufa sielewi unaelewa nini, lakini kuna wakati Mungu amefafanua kuhusu jambo ya mwili iliyokufa ama wafu waliokufa, na anasema wacha wafu wao kwa wao wazikane. Lakini wewe umekosa kutii sauti hiyo, umeenda kuzika wafu. Basi watu walionenda kuzika wafu ndiye watu ambayo Mungu anawaambia kwamba wawatoe katika marango ya Mungu, waondoke katika yale marango, kwa sababu yale marango si yao tena, imekuwa ni marango ya Mungu, maana tayari wameyanajisi, na kwa vile wameinajisi ama wanaendelea kunayajisi, Mungu hawezi penda tena waendelee kunajisi yale marango. Hapana, anawaambia waondoe, waende kabisa, maana ninakuja.
Hii inaonyesha kwamba wale watu wakiendelea kukaa katika ile malango watafanya hata Mungu ama unajisi wao utafanya hata Mungu hataweza kuingia katika ile malango. Kwa hivyo wanaambiwa wawatoe mara moja, waende kabla ya Mungu hajafika. So hii inaonyesha kwamba hii ni topic ambayo wakati mwingine nitakuja kuendelesha pale, nikuelezee ni kwa nini Mungu hapendi wakati mtu ananajisika aendelee kukaa katika unajisi wake. Na tutakuja kujifunza tujue ni kwa nini mtu unaponajisika tu Mungu anakufukuza. Kumbuka katika Edeni, akati Adamu ametenda dhambi, siku alitenda dhambi na hapo hapo ndiye Mungu alikuja na kumwambia umefanya hii, basi hapo hapo ndipo alisema na tusimuache, kwa sababu tukimwacha atakuja kushika iliyo hai, atakuja kuguza lililo hai, basi na hatutaweza tena. Lakini akasema wacha tumuondoe, na akaweka upanga mkali. Siku nyingine nitakuja kufundisha tujue ni kwa nini Mungu hapendi wakati mtu anajisika aendelee kuwa katika ule unajisi. Kuna siri pale. Ninachotaka kueleza, kwanza nieleze kuhusu hawa watu waliegusa wafu. Watu waliyezika wafu ni watu ambao Mungu amesema waondolewe katika malango. Na nimesema, alisema kwamba wafu wasikane wao kwa wao. Mwingine alisema siwezi kwenda kuzika mama yangu kama mimi. Mwingine akauliza kwani mimi nisizike baba yangu na amenizaa? Mwingine akasema kwani mimi nisiende kuzika ndugu yangu na tumelelewa pamoja? Hii itawezekanaje? Ni kweli unaweza kufikiria hivyo, lakini anayoyasema hapa Mungu ni zaidi ya vile unavyofikiria. Mungu hasemi, Mungu hayupo tu hapo hapo vile unafikiria, lakini Mungu anazungumza juu ya watu ambao waliyekufa kiroho, wagonjwa wa kiroho, watu waliyenajisika kiroho, watu waliye na ugoma wa kiroho. Maana watu waliye na ugoma wa kiroho, maandiko inasema kwamba watu hao, ukisoma vizuri, watu walio na ukoma wa kiroho ama kwa watu waliegusa wafu wa kiroho, waliyetembea nao, wakashirikiana nao, wakala pamoja, wakatembea pamoja, wakafanya vitu vyao pamoja, wamegusa wafu waliyekufa, yani wafu wa kiroho, watu wasiyeokoka, watu wasiye na roho ya Mungu, wakaishi pamoja nao, wakatenda vitu sawasawa nao, na hao wameokoka. Mungu anasema watu hao watengwe, wasiwe katika malango yake. Kwa nini? Losala basoki. Nataka nikuambie, Mungu hasemi tu haya mambo ya mwili tu, lakini yuko zaidi. Wafu wanaowasema ni wafu wa kiroho, watu ambao walikufa kiroho. Ukisoma Ibrania 6:5, ukisoma Ibrania 6:5 ama 4:6 inazungumza kuhusu mtu akiokoka alafu akaanguka, kusimama inakuwa vigumu sana. So watu waliokoka na kuanguka katika Ibrania 4:6 ama 6:4, hao ndiye wafu ambaye Mungu anazungumzia. Maana anasema kwamba wakionja vipawa vya mbinguni, hata kusimama itakuwa vigumu wakianguka. So mtu kama huyo, wewe uliyeokoka ukaenda kushirikiana naye kwa pamoja ukidhania kwamba utamsimamisha, hawezi kumsimamisha. Hao ndio watu ambayo Mungu anaanza kukemea na kusema watu hao waligusa misoga yao, kwa hivyo wakanajisika. Kuna watu walijifanya werevu kimbelembele, wakaenda sehemu ambayo hitajiki, na waliponenda wakanaswa. Lakini watu hao walikuja wamebadilishwa kiroho, lakini wakaingia tu pale kanisani, wapo ndani ya kanisa. Mnafikiria kwamba bado wamesimama, kumbe walisha kufa kitambo, maana waliguza mili iliyokufa, waliguza mizoka ya watu ambaye Mungu alikuwa amewakataa. Watu hawa wameguza wagoma ama watu wenye ukoma walioanguka kiroho, watu waliokuwa na magonjwa ya kiroho, walienda wakashirikiana nao na wakarudi tu kukaa pale kanisani. So Mungu anasema kwamba wawatoweni wote, kwa sababu wakiendelea kukaa hapo, basi watakuja kuguza ile mti iliyobaki ya uzima na hawatabadilika tena. So anawaambia waondoe katika nje ya malango. Sijui ni watu wangapi, sijui ni wakoma wangapi, ama sijui ni watu wangapi walieguza mizoka pale kanisani kwenu, na wapo mnawaangalianga tu, mnajua kwamba hawa kweli wameguza wafu, mnajua kwamba hawa kweli Na gonjwa la ukoma. Mnajua kwamba hao watu walianguka kiroho. Mnajua kwamba hao watu matendo yao hayampendezi Mungu. Mnajua zaidi ya kwamba watu hao wapo pale kanisani, wameshikilia cheo cha uchungaji, wameshikilia cheo cha shemanzi, wameshikilia cheo cha tikonesa, wameshikilia macheo cha ashas pale kanisani, wameshikilia mavyeo pale kanisani, ndio wacheza vinanda, wapo pale kanisani. Hao ndio kusungumuza, na mumewawacha tu ati kwa sababu wana vipawa, mmewaachilia waendelee kunena katika madhabahu ya Bwana. Ni watu wangapi ambao mnajua kwamba hao watu wamejichanganya, ni washarati? Unajua kwamba watu hao si wanasheria, hawafuati sheria za Mungu. Ni watu ambao wanajichanganya, usiku wanaruka kilabuni na mchana wako kanisani, lakini kwa sababu wana vipawa vya kuimba, mmewacha pale wanajisi madhabahu. Ni kwa sababu wanajua kucheza vinanda sana, mmewacha pale wanajisi madhabahu. Ni mara ngapi mumeweza kuachilia malango ya Bwana, mmewacha viwete, vipofu na wale wenye ukoma waliegusa wafu wanakaa katika malango ya Bwana na mnaangalia tu. Nataka niwaambie, Bwana anasema anakuja, na anasema ya kwamba waondoweni, na ambieni Waisraeli wote ya kwamba waondoe wale wenye ukoma. Wenye ukoma wote waondolewe katika ile malango. Hata hao waliegusa wafu waondolewe katika malango, hata hao ambao walikuwa na wenye ukoma, hata wenye kisonono. Maana kuna watu ambao wako katika madhabahu, lakini bado watu hao wamekuwa ni makahaba wa kiroho, wamekuwa ni makahaba wa madhabahu, wamekuwa ni makahaba wa Injili, wamekuwa ni makahaba ambao ni wa maombi. Mara wako kule wamejifunza Kiislamu, wanaomba kwa Kiislamu, wala wapo pale katika Jomaria wanaomba, bali wamerudi katika Katoliki wanaomba, bali wamerudi wako katika Protestant. Kwa hivyo hawajulikani wamesimama wapi, wanafukiza moto wa kigeni. Na maandiko inasema kwamba inasema, na wakati huo maandiko inasema wana wanani wana ambao ni Waaruni, siku ambaye walifukiza uvumba wa kigeni, moto wa kigeni ukatokea. Mungu aliambia Musa, sitaki kwenda pale, lakini nachotaka kumaanisha hapa, najaribu kusema kwamba Bwana anarudi na amesema kwamba hataki viwete, vipofu, wenye ukoma, wale walionajisika katika madhabahu yake. Na kuanzia leo amesema kwamba waambie Waisraeli wote, wewe unaonitazama, mimi naitwa Edwin Papa, Edwina Papa ama Edwin Mahano. Channel yangu ni Moyo TV Kenya ama Edwina Papa. Ukisearch pale utanipata. Na wakati ujumbe huu na kufikia, nataka usambazie kila mmoja. Iwaambie kwamba Mungu ametangaza kwa kila Mkristo ambaye ni Mwisraeli, amesema kwamba chunguza katika marango ya Mungu. Je, yale marango ya Mungu nayeishi mbona hayana nguvu? Na mbona nguvu zimetitimia? Na mbona mambo hayaendi sawa? Inaonekana kwamba katika marango naishi wewe kuna viwete, kuna vipofu, kuna wagoma, kuna walieguza mili za wafu, wamekaa katika marango, wanafanya roho ya Mungu haitashuka. Na ndio maana ukienda kuomba roho anashuka na kukatika, kama anakuja anakatika, ni kama anakuja. Hakuna maombi, hakuna ibada kamilifu, hakuna nini. Ibada ni ya kimwili, ni kulazimisha. Inamaanisha kwamba watu waliowekwa katika madhabahu ni watu wenye ugoma, watu viwete, vipofu, watu ambao wapo waliguza mili ama mizoga ya wafu. Mungu amesema waondolewe pale, hataki waendelee kukaa pale madhabahuni, kwa sababu watu hao iwapo Mungu atawapata pale madhabahuni. Nimetoa mfano wa Musa alipotoka mlimani, ya kwamba walipokuwa wamemsengenya, walipokuwa wanamsongea na kumtazama, walikuwa wanaanguka na kufa. Kwa hivyo wasije kujihukumu wenyewe wao kwa wao, wamepewa warning mapema, waondoke katika vile vyeo, washuke wakuwe washirika wa kawaida, washuke na si washirika tu, wakae kule nyuma, wajitakaze, watoke madhabahuni. Sitaki kuendelea sana. Mungu awabariki sana mnapokuwa mnafanya uchunguzi hii. Maandiko imesema, wacha nirudie nikimaliza pale. Hesabu 5:2, waamrishe wana wa Israeli kwamba wawatoe kila mwenye ukoma marangoni, na kila mtu aliye na kisonono, na kila aliye na chizi kwa ajili ya wafu. 3, mtawatoa nje wote waume kwa wake, Msiangalie hata kama ni shosho, hata kama ni mtoto msichana, msiangalie. Wote mtakapoelewa kwamba kuna mambo ndani yao hayaendi sawa, kwamba hawajakuwa wakamilifu. Maana Biblia inasema, Paulo anasema hatakai kazi ya askofu, anatafuta kazi nzuri na ni kazi njema, na lazima hawe mtu ambaye anaweza kujikimu, mtu asiye na mawaa, asiye na lawama. Msichague mtu hata kama ni ashas tu. Mnajua huyu ashas anavuta bangi na mnamweka pale. Mnajua huyu ashas kila siku ni mtu wa kwenda kilabu na kutoka, mnamweka pale. Mnajua huyu ashas ni mtu roho mbaya ambaye hawezi hata kuleta mtu kanisani, wala hata akiwa tu hapo mtu akimwona ako pale mlangoni hata ingia kanisani mmempanda pale. Hapana, msiangalie sura, angalia kilicho ndani. Mungu awabariki sana. Ninapomalizia hapo, nitakuja tuendelee, kwa sababu nimejaribu kuguza guza tu juu kusudi mkaweze kuelewa ni nini ambacho Mungu anataka. Lakini Mungu akawaambia Waisraeli wawatoe wenye ukoma, wenye visonono na waliyeguza mili ya wafu wote wawatoe nje ya malango. Amina.